Takueleza hivi, hii iko miongoni mwa mafundisho pana, sababu inalenga kila Mkristo. Hii inamlenga kila mtu, na utanielewa sana kama sound hayakuwa sawa, ile ya mbele ilikuwa sawa, hausikii echo inatoka sana, ha? Hausikii kama vile nafunguka sana. Mufunge, mshushe ma equalizer, sijui kama mna siende sana. Unajua mimi Mungu amenipa ujuzi kwa mambo mengi. Sasa hata mambo ya sound najua kusikia, ingawaje sijui kunyorosha. Siku moja tulikuwa kwenye ibada na mchungaji alimwambia jamaa mmoja, bado baba, akamwambia jamaa mmoja, lisha neno la Mungu, tupatie neno la Mungu. Akasoma neno la Mungu kwa Biblia, mwisho akakaa. Sitasahau. Wakamuuliza kwa nini hahubiri? Akasema mimi nina karama tu ya kusoma. Sasa kumbuka jinsi ninavyowaambia ndugu zangu, mimi nina karama ya kusikia sound, lakini sina karama ya kunyosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nipitie jangwa? Hapa utanielewa sana. Kama umewahi pitia jangwa utanielewa, na kama uko unapitia jangwa utanielewa. Na yule ambaye hajawahi ona jangwa, hii somo itamtayarisha, inakuandaa. Kitu cha pili, yule ambaye amevuka jangwa, hii somo itamkumbusha mengi. Kitu cha tatu, yule ambaye yuko katika jangwa, hii somo itamuimarisha. Amen. Jangwa ni kitu gani? Jangwa ni nafasi ambako hakuna maji, nafasi ambako mmea hautoe, ni nafasi ambako kila kitu kiko kikavu, kinakauka, kinakauka. Kwa hiyo wakikwambia enda ukae jangwani, ujue wamekusukuma kwenye eneo ambako kilimo hakitakuitika, ufugo utakuwa jaribu. Ukisema uingie kwa mambo yote, utasikia kama vile kunakuwa uzito katika yale mambo. Lakini nataka niseme hivi, ingawa jangwani hakuna mmea, hakuna mito, hakuna kilimo, lakini nataka kuambia kitu kimoja: kila aliyepitia jangwani, yeye ni mmea wa kweli. Yeye peke yake ni kilimo cha ajabu, yeye mwenyewe ni ufugo wa ajabu, kwa sababu jangwa ni fumbo kubwa sana mbele za Bwana. Kitu cha pili nataka uelewe kuhusu jangwa. Jangwa haiko tu kwa maisha ya kimwili, haiko tu nafasi, lakini pia katika ulimwengu wa roho Mungu analeta jangwa kama vile mapito ya kila mtu aliyeitika kukubali Kristo Yesu. Wacha nikwambie hivi, kama uliamini Yesu sababu ya harusi, kesho utasaliti Yesu. Kama uliamini Yesu sababu ya magari, kesho utamsaliti. Kama ulimwamini Yesu sababu ya nyumba za ghorofa, kesho utamsaliti. Lakini kama umemwamini Yesu sababu moyo wako uokolewe, utampenda Yesu milele. Haleluya. Na hapa nataka nikwambie hivi, ukiingia kwa ufunuo utaelewa kama kuamini Yesu, hatumwamini sababu Pate vitu. Kwanza wote walioamini Yesu ni watu waliokuwa wanaitika kuacha vitu, wanaenda kwa Yesu mikono mitupu. Yaani usitegemee kwa Yesu, unatakiwa pia na uache vingine ukuje kwa Yesu hauna. Lakini nitawaambia kitu kimoja, yule aliyeacha yote kwa sababu ya Yesu, na ni yeye pia anaweza pata yote sababu ya Yesu. Hakuna mtu anayenielewa. Mtu angenielewa angesema amen. Amen. Jangwa ni nafasi kwa Ufunuo unaita sehemu ya pili. Hebu sema sehemu ya pili. Hebu sema sehemu ya pili. Sema kwa ujasiri sehemu ya pili. Okay, maana yake nini? Mungu huwa anatupitisha kwa sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili na kuna sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza kila kitu kiko fresh. Sehemu ya pili mambo ni mazito. Sehemu ya tatu ni ushuhuda. Amen. Sasa watu wengi wanakumbuka sehemu ya kwanza sababu wanaona mambo yako sawa, na sehemu ya mwisho ni ushuhuda, lakini wengi hawajapata ufunuo wa sehemu ya pili. Na sehemu ya pili ndio sehemu ambayo Mungu ameficha watu. Ukiangalia kuanzia mwanzo wa Biblia, maandiko yanasema tu ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa siku ya kwanza. Wasomaji wa Biblia wanajua. Kwa siku ya pili tena wanasema ikawa asubuhi, ikawa jioni. Wanasema mwanzo, wanasema na mwisho, lakini sehemu ya pili hawasemi. Sababu Mungu hujifunua kwa mwanzo na kwa mwisho, lakini katikati, sehemu ya pili. Dunia tunaishi leo, sehemu ya pili. Mkiangalia Mungu, roho wake, maandiko yanasema ulitulia juu ya maji. Kwa sehemu ya kwanza Mungu alionekana duniani, lakini leo ukimtafuta haiko tena. Lakini sehemu ya mwisho maandiko yanasema atakuja na kila jicho litamuona. Manake Mungu alionekanaka kwa mwanzo na ataonekana tena kwa mwisho, lakini hapa katikati njoo ngoma. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu naye alisema nitakufa, nitazikwa. Siku ya kwanza walimzika, siku ya tatu akafufuka. Hatujui siku ya pili amefanya nini. Sehemu ya pili. Nataka nikwambie hivi, siku utafaulu sehemu ya pili, unafaulu kila eneo. Ukisikia mtu anatosha kanda, ikiwa ya kwanza inafanya nguvu, inatembea, msimtape kwa sababu ile ya kwanza. Mwambie kama uko maarufu, toa ya pili. Tuende kwa sehemu ya pili. Ndio maana mkiona wasanii wengi wana nyimbo za kwanza zilizosikika, ya pili haikuwa na akaisha na akazimika. Nasema uongo? Muone waimbaji wengi, si ndio mnajua waimbaji huko Tanzania bwana. Muone wengi mliwasikia nyimbo moja, albumu moja, ya pili haikuvuma kama ya kwanza. Sababu sehemu ya pili sio ya kila mtu. Ukisikia mtu anafanya mkutano mkubwa ya hadharani, msimsifu sababu ya hiyo. Mwambie kama wewe ni bingwa, rudilia tena mwingine mkubwa. Rudilia tena mwingine mkubwa. Na kupatia ile ni siri kubwa. Usijisifu siku ulihubiri vizuri, hubiri tena vizuri tuone. Uifanye tena kwa sehemu ya pili tuone. Haleluya. Kwa hiyo sehemu ya pili imeitwa jangwa. Sikia Israeli ilitoka Misri, walitoka na furaha, sababu ilikuwa sehemu ya kwanza, sikia kwanza. Kila wanakula kondoo, wanachinja, wanafurahi, wanasema tunatoka, wanapaka damu kwenye ukuta, kila maeneo wanafurahi. Hawajui kama kwa eneo ya pili wanaenda jangwani. Na katika wokovu ukiangalia vizuri, ulipookoka uliona kila kitu kiko sawa. Ulipohitaji suruali ulipata, ukahitaji kiatu ukapata, ukafikiri Mungu ni wako. Lakini sasa angalia, baada ya yale maisha, Bwana alikupeleka Patikane tena. Si mnakumbuka vizuri? Kila mtu akianza wokovu Mungu anamchekesha. Mpaka tunasikia saa yote ushuhudie. Namshukuru Mungu jameni. Nilikuwa naomba niweze klasi nimeweza. Dada, wewe shukuru tu. Ungali kwa sehemu ya kwanza. Ungali unakuja ndani ya wokovu. Sehemu ya pili ni nafasi ambapo watu wengi walitapika imani. Nafasi ya pili. Na hiyo sehemu ya pili inaitwa jangwa. Hebu sema jangwa. Kila Mkristo anapitia jangwa. Kila Mkristo anapitia jangwa. Kinachonishangaza, hata Yesu, maandiko yanasema alimaliza batizo akaenda wapi? Akaenda wapi? Si unijibu vizuri, unaanza uchawi sasa. Akaenda wapi? Haleluya. Hata Yesu ameenda wapi? Sasa kama Yesu ameenda jangwani, itakuwaje wewe? Lazima ujue kama kuna siku utaingia jangwa. Jangwa ni nafasi ambapo utatafuta msaada unaikosa. Jangwa. Jangwani ni nafasi ambapo watu wa karibu hautawaona. Jangwani ni nafasi ya wale uliowapatia watakuima. Jangwa ni nafasi ambapo chakula uliyokatala utaikula. Jangwa ni nafasi kwenye kila kitu kiko kizito, jasho inatoka kama maji isiyo ya kawaida. Na Wakristo wengi wasipojua mafundisho haya, wao wanamwacha Yesu haraka. Neno la busara, jangwa kipimo chake anakijua ni Mungu peke yake. Hilo andike vizuri. Ajuae dakika na siku na miaka utakazofanya jangwani ni Mungu peke yake. Miaka yangu ya jangwa sio miaka yako ya jangwa. Mimi naweza nikafanya jangwani miaka 20, kumbe wewe utafanya miaka 5. Mwingine anaweza fanya miaka 40 iko tu jangwani. Mwingine atafanya tu miaka 2. Kwa hiyo Mungu anajua kipimo cha kila mtu jangwani. Anayenipata aseme amen. Kwa nini upitie jangwa? Kwa nini upitie jangwa? Kitu cha kwanza ni hiki. Sababu ya kwanza, Mungu anakupeleka jangwani ili kwamba akuachanishe na kila uliyemtegemea, ili kwamba akufunze kumtegemea peke yake. Kuna mtu anayenipata aseme amen. Sababu ya kwanza hiyo. Maana yake nini? Kama kwa maisha yako kuna watu bado ungali unawategemea, Bwana atakupeleka kwa mafundisho ya kujua lazima umtegemee yeye peke yake, wala hapana mwanadamu yoyote. Mwanadamu hana msaada wa kutosha. Anayekuwa na msaada wa kutosha ni Yesu Kristo peke yake, ndiye ana msaada wa kutosha. Kwa hiyo kama kuna watu bado wangali wanakusaidia, naanza kuambia utaarifu, kuna siku hautawaona. Jangwani. Mungu anataka akuachanishe na wale uliowategemea mbele, ili kwamba akufunze kumtegemea yeye peke yake. Sikia nikwambie, Mungu hatokei wakati wanadamu wangali wanatokea. Kama bado nalia nimekosa nguo, kuna wanadamu wanakushughulikia, Mungu yeye hajakuja. Kama unalia Bwana nimekosa hiki, kuna mtu anakuja, Mungu hajakuja. Mungu hutokea Kwa sababu akutoshe ndani. Ndio nini? Kujisifu. Mafieri, unaita nini fieri? Ha? Hamjui fieri? Sijui nisemeje. Yaani kuna watu wana maisha ya kujitukuza, kujiinua. Unahitaji masifa, ha? Kujisikia, kujivuna, eh?
Majivuno.
Kujiinua. Yaani Mungu akikupeleka jangwani, anakupeleka mule kusudi akutoshe au kujivuna. Unajua unajipenda sana wewe, unajitukuza sana. Sasa Mungu anatupeleka jangwani kusudi atutoshe au majivuno. Ukiona Mkristo angaliki anajivuna, ujue haingia jangwani. Ukiona mtumishi wa kujimimi sana, ujue hajawahi enda jangwani. Waliopita jangwani hawana nafasi ya kujiinua tena. Bwana amemaliza kiburi. Nafasi ya jangwa. Jangwa, Mungu anaenda ondoa majivuno. Pengine walikuwa wanasema huwezi kukula maharage yenye haina mafuta. Sasa jangwani mtakosa ya haina mafuta. Oh, mimi siwezi kula mchicha, siwezi. Sasa na jangwani utaukosa. Mpaka sasa ile majivuno na hiyo nasema baba, ningelipata angalau kande. Angalau mchicha niutumie vile hata hauna mafuta baba, nitashukuru. Mungu atakapoona yale anasema kiburi kimeanguka. Anayelipata aseme amen. Haleluya. Jangwa ni nafasi Mungu anakupeleka atoshe kiburi. Unajua mtu kama angali anaona nguvu zake anajipiga kifua sababu hizo nguvu. Mungu anataka kuelewesha kama huwezi olewa sababu ya weupe au weusi, utaolewa sababu anataka. Sasa kama ungali unasema mimi atakubeba Lodebar. Mnakumbuka mafundisho ya Lodebar? Utaikala Lodebar. Unaikala unakosa hata wa jambo, hata wa kukusingizia. Unamkosa wa kukudanganya. Unaanza ambia wachungaji, jamani, sina hata wa kunidanganya, sina hata wa kuniambia uongo, sina. Pako naanguka mbele ya Mungu nasema Bwana, kweli usiponisaidia wewe hapa sitoki. Mungu anasema okay, kiburi kimeanguka. Ndio maana mtakapoona washirika ambao wana kiburi, mjue hawaenda skuli ya jangwa. Ukiona mtu anajivuna, anajitukuza, ujue hajaingia jangwani. Aliyepita jangwa hana nafasi ya kujiinua. Bwana anaimaliza. Bwana anaimaliza. Haleluya. Haleluya. Sikia kitu sababu ya tatu. Nikupe taarifa nzuri.
Amen.
Nikupe taarifa nzuri.
Amen.
Na kutaarifu hivi. Unajua kwa nini mtu anakawia jangwani? Sawa. Mtu anakawia jangwani kama hajaelewa mapenzi ya Mungu. Maana yake nini? Endapo atabaki anasema Mungu nini? Kwa nini niko hivi? Mungu anasema haujaelewa kwa nini? Basi tunaenda tena mwaka mwingine. Unaenda tena mwaka, baba ndio nini maisha gani haya? Anasema hujaelewa. Tunaenda mwaka mwingine. Lakini utakaposema asante Bwana sababu nimeelewa, yatosha, wewe ni Bwana, hata nilale njala wewe ni mfalme. Mungu anasema ameelewa, anaweza sasa akatoka. Ambia jirani, jitahidi kuelewa. Chapia Kristo makofi ya ajabu. Haleluya. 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 Jangwani Mungu anaondoa kiburi. Kiburi kinatoka. Kiburi kinatoka. Kuna siku utapigania na chakula ya kuchacha, chakula cha kuharibika kweli, na ndiposa utaelewa kama kweli haina nafasi ya kujisifu maisha yangu. Mungu anajitokeza. Pointi ya tatu, kwa nini Mungu Peleka jangwani. Mungu anatupeleka jangwani kusudi mioyo yetu ikumbuke kujuta kwa dhambi tulizozifanya duniani. Yote yanalipwa hapa chini ya jua. Unafikiri utakufa na deni ya Mungu? Au kufe baba? Kuna siku utafanya hitaji ya kifo, kifo kinakwambia bado lazima unalipa kile ulichokifanya. Hakuna kwenda lipia kaburini, tunamlipia Mungu hapa na anatulipia hapa, kisha tunaenda pata ufalme wa mbingu. Mungu unatupitisha jangwani kusudi tujute. Maana yake nini? So unaanza na kila kitu kinakataa, mambo nagusa yaendeke, unaanza ambia moyo wako, pengine ni kwa sababu nilizini sana, au ni kwa sababu nimewahi toa mimba, au ni kwa sababu nimewahi anguka na watumishi, au kwa sababu. Ukianza jiuliza yale yote, moyo yako inaenda kwa toba. Moyo ukienda kwa toba, Mungu anakupata. Sababu dhambi zinataka zikutoshe karibu na Mungu. Sasa wakati mwingine Mungu hutumia jambo kusudi dhamiri zako zikumbuke wapi nimekosea Mungu, wapi nimekosea Mungu. Mpaka utafika mkiwango unaanza tafuta dhambi unaikosa. Unaanza tubu dhambi kwa mara 10. Unasema mchungaji, tena nimekia kuona. Naomba tena Mungu anisamehe sababu ya ile uzinifu niliyofanya mwaka 2005. Pengine ile tendo ndio imetuma mambo yaendeke. Mchungaji anakuambia si umeshatubu hiyo? Naambia Bwana nimetubu lakini sijaelewa kwa nini. Yaani unatubu, unatubulilia, unatubululuza mpaka si unakosa dhambi. Unaanza sema tu Mungu anisamehe kwa mawazo. Tena nini nyingine kwa kuona. Unajiuliza tena dhambi gani? Anisamehe kwa masemi, anisamehe kwa dhamiri. Unaanza tu dhambi ambazo hazikuwaki. Mungu anisamehe kwa dhamiri, anisamehe kwa kutembea, anisamehe kwa kurudi nyuma kwa nyumba, anisamehe kwa kujibia na masifa, anisamehe kwa macho ya kiburi, anisamehe kwa kuchelewa ibada. Nini ingine? Anisamehe sababu sikuenda kwa mazoezi jana ya kwaya, nini ingine? Anisamehe kwa cha kumi, nini ingine? Nini tena? Anisamehe tena. Tena anisamehe. Unaanza tu na zingine zenye haziko. Mungu anasema hapa jangwa inamsaidia. Ambia jirani, lazima jangwa ikusaidie. Mtikise mwambie lazima jangwa inakusaidia. Yaani unaanza tubu yale ambayo hayako. Unasema tena Mungu anisamehe nini tena? Kwa moyo wangu. Mungu akusamehe kwa moyo wako. Mungu anisamehe kwa mavazi. Mungu anisamehe nimekula bila kuombea chakula, pengine hiyo neno nimekosea. Unaanza tafuta dhambi, unaanza tunga dhambi. Unaanza jiumbia dhambi mwenyewe kwa sababu ya jangwa. Jangwa, wao wanasema utatubu, jangwa itakutubisha. Utatubu bila kubembelezwa wala kusukuma jamani. Ameimba Boni Mwaitege. Utatubu bila kusukumwa wala kubembelezwa jangwa. Leo wanaita watu, nani anajisikia kutengeneza maisha? Hautaki kuja. Jangwa itakupeleka kutengeneza. Jangwa itatengeneza. Hata dhambi ambazo umezificha utazifichua mwenyewe. Utasema nimewahi toa mimba, nimewahi anguka, nimewahi fanya hiki, nimewahi iba, nimewahi ua, nimewahi. Naomba haya utatubuliza sasa kwa sababu sijui kwa nini sijaolewa, nimetafuta kazi hakuna, mambo ya biashara inakwama, pengine ni sababu haya dhambi zote. Unatubu kwa machozi, unalia na hakuna kitakachoendeka. Bado jangwa inaendelea kukusaidia, inakunyorosha. Utatubu dhambi. Sema Mungu nisaidie. Mwambie tena Mungu nisaidie. Kwa sauti sema Mungu nisaidie. Amen. Jangwa.
Ya live utaelewa hii mahubiri. Na hapa nazoea kusema mahubiri kama haya zinaeleweka na wakati ambao mwalimu hayuko tena. Hayo utaelewa vizuri wakati siko tena nao. Wakati utakuwa umepitia jangwa utaelewa haya vizuri. Nitakufundisha vizuri kuliko mimi. Sababu ingine ya Mungu kutupeleka jangwani, Mungu anatupeleka jangwani kwa sababu atufundishe masomo tofauti. Nasema atufundishe nini? Nasema atufundishe nini? Ile ni Kiswahili ya mimi naongea. Iko sawa ile? Niamini. Niamini kama ile inapita. Haya. Bwana